Sehemu ya pili, maombi juu ya Roho Mtakatifu. Naanza katika kitabu cha Yakobo mlango wa pili mstari wa 26. Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Mstari wa pili katika kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 12. Tena umekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Mstari wa tatu katika kitabu cha Waefeso mlango wa 4 mstari wa 29 na mstari wa 30. Mstari wa 29. Neno lolote lililo hofu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Mstari wa 30. Wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Mstari wa 4 katika kitabu cha Yohana mlango wa 16 na mstari wa 13. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Mstari wa 5 kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa pili mstari wa 3 na wa 4. Mstari wa 3, kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Mstari wa 4, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Mstari wa 6 katika kitabu cha Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza, wa tatu na wa 4. Mstari wa kwanza, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mstari wa 3, vyote vilifanyika kwa huyu neno, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote. Mstari wa 4, ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Mstari wa 5, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Mstari wa 7, Mithali 17 mstari wa 22, moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyobondeka hukausha mifupa. Mstari wa 8 katika kitabu cha Zaburi mlango wa 18 na mstari wa 18. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, na waliombondeka roho huwaponya. Mstari wa 9 katika kitabu cha Zaburi 119 na mstari wa 105. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Mstari wa 10 katika kitabu cha Yohana wa kwanza mlango wa 4 na mstari wa kwanza. Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu. Mstari wa 11 katika kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza na mstari wa 18. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wenu jinsi lilivyo. Mstari wa 12 katika kitabu cha Yoeli mlango wa pili na mstari wa 28. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba Nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Mstari wa 13, kitabu cha Warumi mlango wa 8 na mstari wa 9. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu ninyi, hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu yeyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Mstari wa 14 katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 na mstari wa 44. Mstari wa 44 nasema, upandwa mwili wa asili, hufunuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia huko. Mlango wa 46. Lakini hautangulii ule wa roho, mbali wa asili. Mstari wa 15 na wa mwisho. Mwanzo mlango wa 2 na mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.